Farahani atueleze namna ambavyo ameuona mchezo wa Champions League mkondo wa kwanza kati ya Young African dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Farahani, tuko vizuri?
Kama kawa, alhamdulillah
Tumeenjoy. Tumeipata ile testa ya robo finali.
tumeipata. Na mimi nilisema kwamba Mamelodi dhidi ya Yanga inaweza kuwa ni moja kati ya mechi bora zaidi kuishuhudia kwa miaka hivi karibuni. Maana yangu kubwa ilikuwa ni kimbinu, walimu wawili bora sana, Miguel Gamondi dhidi ya Rulani Mokwena. Mtu ambaye alianzisha era ya Mamelodi Sundowns ni Miguel Gamondi, mtu ambaye anakuja kuiendeleza ni Rulani Mokwena. Kwa hiyo the future ina meet na past, ilikuwa moja kati ya game bora sana kutoka kwa pande zote mbili. So kwangu mimi nimeshiba, nimeridhishwa na nilichokiona kwa dakika 90. Mamelodi alikuwa anamkosa Themba Zwane, a top player alikuwa anakosekana kwenye kikosi. Kuna wachezaji wengi tegemezi ambao hakuwa nao, lakini pia kwa Yanga pia walimkosa Pacome, Kouassi Yao Yao, wamemkosa Khalid Aucho ambao ni engine kwenye timu. Kwa hiyo walikuwa wanatarajia kuona homework zao hao wote wawili wamezifanyaje, wanaingiaje, wana approach vipi game. Option ya kumwanzisha Jonas Gerard Mkude, hata wewe utakuwa ulikuwa umeshika kichwa.
Umesurprise.
Anaingiaje Jonas Mkude kwenye equation? Dickson Job anapelekwa namba 2, Bakari Nondo ambaye hajawa na nyakati bora anamaliza kati na Ibrahim Bacca. Mwalimu amefanya homework nzuri, video analyst amefanya kazi yake, analyst performance analyst wamefanya kazi yao, sio umeelewa? Ndivyo ambavyo wanakuja ku approach game dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao wako proper kwa kila kitu. Game imeanza, umeiona. Mamelodi alikuwa anatumia trap system kwamba ni kama unarina asali, unatibua, unafukuza nyuki, alafu unatega buyu huku umetia moshi. Lakini Yanga hakuweza kufall kwenye ile trap kwa kipindi cha kwanza. Yanga kabaki kwenye game plan yake, kuwa solid, kuilinda shape ya timu. Wakitupress, yani wakianzia mstari wa chini, anaenda Clement Mzize peke yake ama Stephane Aziz Ki peke yake, alafu chini kwenye mstari wao Yanga anabaki watu 9. Mamelodi ukitazama first half walikuwa wanacheza na watu 4 katika eneo lao, 6 wako juu, kwa maana wanawaforce Yanga wafanye makosa. Yanga akipora mpira anaenda kwa counter attack. Hiyo ilikuwa ni first half. Second half tulijua kabisa game itabadilika. Thembinkosi Lorch aliingia, Maseko akaingia, akafanya substitution nyingi pale. Tazama hata Marcos Allende alivyokuwa anatumika. Alikuwa ni free role leo Marcos Allende. Na unavyomtaja Marcos Allende, alienda kufanya trial Arsenal ya Uingereza na akapita, mchezaji bora wa Olympic ya Chile Marcos Allende. Lakini kwa ubora ule free role alikuwa anakuja chini, wakati mwingine anakaa katikati ya madefender wawili. Anakaa yeye, lakini namba 10 huyo. Alichokuwa anakifanya mwalimu ni kwamba Jonas Mkude ndo aliyokuwa anailinda shape ya Yanga leo, kwa sababu viungo wote walikuwa wanapanda. Mkude peke yake alikuwa na retain shape. Timu wakianza kupress, wakipiga counter, tunakuwa wa kwanza katika eneo letu. Mkude na Mudathiri hawana hata dakika 200 za kucheza wakiwa pamoja, lakini leo wamecheza kama wanafahamiana kwa muda mrefu. Dickson Job namba 2 hajacheza muda mrefu sana. Kwa sisi tuliotokea Morogoro, Dickson Job mara ya mwisho kucheza namba 2 kwa uhakika alikuwa Moro Kids. Alivyoenda Mtibwa alikuwa anacheza center back na kiungo namba 6, lakini leo amedeliver. Kwa hiyo tactical masterclass kutoka kwa Yanga na Mamelodi. Kitu kikubwa zaidi ambacho Yanga amekiwin leo ni kutoruhusu bao, kutopoteza mchezo. Anaenda Afrika ya Kusini, Mamelodi ndiye ana pressure zaidi kuliko Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu pressure ambayo Yanga alikuwa nayo leo yeye nyumbani ndio pressure ambayo Mamelodi anaenda kuwa nayo yeye nyumbani kwake. Akiwa na Khalid Aucho, akiwa na Pacome, akiwa na Kouassi Yao Yao, itakuwa mechi nyingine mpya na itakuwa ni moja kati ya mechi nyingine bora kuwahi kuishuhudia katika hatua za robo finali ya Klabu Bingwa Afrika.
Yanga amekosa nafasi nyingi, clear chances za kufunga.
Hawajakosa nafasi nyingi. Nafasi zilizotengenezwa ni chache ambazo zilikuwa ngumu mno kuweza kuziexecute. Lakini kama kuna kitu ambacho Yanga wanabidi wawe proud nacho ni ule bwana mdogo Clement Mzize. Unawaimba kina Stephane Aziz Ki, lakini energy ya Mzize imewafanya sana Yanga wawe in place kwa leo. Wametengeneza nafasi lakini ni ngumu mno zile nafasi kuweza kuziexecute. Na kikubwa zaidi ni kwamba Mamelodi first half amemaliza hana shoot on target. Hajapiga hata shuti moja langoni first half. Hiyo ni game plan kubwa ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo nafasi zilizotengeneza Yanga ni chache ambazo zenyewe zilikuwa katika mazingira magumu sana. Stephane Aziz Ki nafikiri Ni kama hivyo mwalimu alikuwa amezungumza kutrain na timu, na ndio maana leo alikuwa yuko down sana, hakuwa katika ile quality ambayo alipaswa kuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora sana ya kuishuhudia. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns sio mechi nyepesi.
Nzengeli leo ni kama amerudi kwenye fomu yake ile ya kwanza kati anakuja Young Africans. Unaizungumzaje fomu ya Max Nzengeli?
Maxi hajawahi kupotea. Maxi kwa nini hakosi namba kwenye kikosi? Kwa sababu anafanya kile ambacho mwalimu anahitaji akifanye. Maxi ni mtu wa energy. Gamondi anapenda kucheza na perfect midfielders two kama double, sio umeelewa? Lakini leo Maxi ameongeza kitu, anaonekana kwa sababu Pacome hakuwepo. Kwa sababu Maxi sio ball dancer sana kama Pacome. Wanaoonekana mara nyingi ni wale ambao wanafanya vitu extra. Kwenye football kuna vitu viwili, kuna role na position, kuna nafasi na majukumu. Katika nafasi yake anacheza vizuri, katika majukumu yake anasalia kwa kile ambacho kinahitajika kwa nafasi yake. Leo alichokiongeza ni kwa sababu Mkude akichukua mali anaiachia. Mkude hajawahi kuwa mchezaji wa kuondoka nao, anaiachia. Anaiachia kwa nani? Lazima uiachie kwa Max. Mudathiri anaondoka, lakini naye sio wa kwenda nao sana, sio ball dancer. Kwa hiyo Max ililazimika vivae viatu vyake tena vya kutokea ligi ya Kongo awe ball dancer. Kwa hiyo leo amefanya majukumu ambayo alikuwa anapaswa kufanya Pacome Zouzoua akiwepo.
Ameingia Okra Magic, ni kama ameenda kuongeza testa na ushindani kwenye eneo la kushambulia.
Moja kati ya usajili mzuri kwa Yanga ni Augustine Okrah. Kasi, utulivu, uzoefu umeongeza kitu kwenye kikosi chao. So to me navutiwa na namna ambavyo professional anakaa, ana train, akiitwa kuonesha kitu anakuja na deliver. A good game kutoka kwake, ameonesha uzoefu na kwangu mimi nafikiri kwa dakika zile za kumalizia amewafanya Yanga wawe in play.
Shukrani.
Asante.
Inayokuja akifunga, alafu asipofunga tena wiki tatu, inayokuja tena akafunga. Ukiambiwa mtu mtengenezee ripoti yake, maana yake kiwango chake ni kutofunga kuliko kufunga. So kwa Mzize na Musonda, it's obvious nafasi kama zile wamekuwa wakizipata na wanazipoteza mara kadhaa. Sio story kusema kweli.
Bwana James, kocha Gamondi ni kama amewastuza wana Yanga. Ameanza na Jonas Mkude ambaye muda mrefu amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini leo amekuwa first 11. Huyu unazungumziaje mabadiliko haya?
Ni mabadiliko mazuri. Mwalimu wakati anamwanzisha Jonas Mkude, lengo lake lilikuwa ni kupata ugumu kwa maana ya kile ambacho angekitoa Khalid Aucho. Khalid Aucho ana vitu viwili, ana ule ugumu wa kuzuia, lakini pia ana ubunifu kwa maana anapokuwa na mpira matumizi nayo mazuri. Sasa mwalimu alitegemea apate ugumu pekee kwa Mkude nadhani, lakini ikaturn out kwamba Mkude ameofa vitu vyote viwili, ameofa ugumu lakini pia ameofa utulivu, kwa maana ya alikuwa anapiga pasi nyingi hata kama hazikuwa kwenda mbele, lakini zilikuwa kurudi nyuma au sideways, lakini zilikuwa na utulivu zaidi. Alikuwa anatoa kile kitu ambacho wengi wanakihitaji, kutoa mpira sehemu yenye vurugu, kuupeleka mpira sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo amemshangaza mwalimu, inawezekana pia kwa utulivu ambao alikuwa nao. Hata mipira ambayo alitakiwa kuiokoa moja kwa moja, mara nyingi amekuwa akiiokoa kuelekea kwa mchezaji mwenzake. So amekuwa na siku nzuri sana hii leo Jonas Mkude.
Okra Magic unaizungumzaje hesabu yake?
Ni sub ambayo mimi naona imechelewa kwangu mimi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anahitajika. Mamelodi Sundowns ni watu ambao walikuwa wanahitaji mtu ambaye anaweza kukimbia. Kuna muda amepata mpira, yani mpira ulikuwa umeokolewa, amepigiwa Augustine Okrah, uwanja mzima ulilipuka, kila mtu akawa anasema Okrah, yani kila mtu alisema Okrah, walijikuta uwanja mzima wanataja jina moja kwa wakati mmoja. Maana yake kuna expectations walikuwa nazo, na Augustine Okrah alipopata ule mpira alifanya kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia. Amefanya run, amepiga pass, nadhani ilikuwa kwa Kennedy Musonda, lakini Musonda hakuwa katika eneo zuri au hakufanyia vizuri ule mpira. Kwa hiyo Augustine Okrah kwangu mimi naona alichelewa kuingia katika mchezo wa leo.
Kwa namna ambavyo tuliutazama na wachambuzi walivyotazama mchezo, waliona kwamba Mamelodi anaenda kupata ushindi siku ya leo au ni mechi.